Nimeona unajua mimi ukiacha kitu kingine, mimi kati ya watu wachambuzi naowapenda kutoka moyoni mwangu na hajawahi kuniboa, hajawahi kunikera, na namfuatilia sana kila nukta atakayoposti kwenye mtandao wake wa Instagram, Jemedari Saidi. Unaelewa, kaposti, katoa maelezo mazuri sana pale. Ukiangalia kiundani zaidi juu ya mkataba wa SportPesa na Yanga na kitu ambacho walichokifanya Yanga ni kuna forgery imefanyika. Yaani Yanga wameingia mkataba ambao wa kiuni zaidi. Unaelewa, kama wanasema kwamba litakaloliwa na liwe, mimi ndo nafanya, wewe utaniambia nini? Unaelewa eh? Na hii yote inatokana kwamba si tuchukulie waliokuwa pale hawana elimu ya kutosha au hawajui sheria zinasemaje za hii mikataba, au wanajua sheria lakini wanafanya kusudi, kwa sababu una mdhamini mkuu ambaye anayekudhamini wewe, sawa ambaye nembo yake inakaa mbele ya jezi, sawa unaenda kumchukua mdhamini mwingine, unatengeneza jezi tena mpya, alafu ni nzuri zaidi, alafu unaziuza kwa bei bora zaidi kuliko yule mdhamini wa mwanzo. Ni kumdhihaki mdhamini uliokuwa naye na kumdharau, kumuona hafai kabisa. Unaelewa eh? Kwa sababu jezi ya sasa hivi inauzwa 70,000 sio 50,000. Unaelewa? Ambayo jezi ya SportPesa inauzwa shilingi 25,000. Unaelewa? Sasa jezi inauzwa 25,000 ya mdhamini mkuu, na mdhamini aliyekuja tu kuingilia dili la kati, jezi yake inauzwa bei zaidi. Unaelewa, ni jezi nzuri zaidi. Kwa hiyo unaangalia kuna ufojari au kuna ubakaji wa sheria ambayo ya SportPesa na Yanga. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Yanga wamekurupuka sana, hawajataka kujua kitu gani cha kufanya. Unajua, nimefuatilia sana hili jambo kwa undani zaidi. Nimekuja kugundua kitu kimoja. Hizi timu hizi za hapa Tanzania hizi kubwa mbili, kuna shida sana. Shida iliyokuwepo, nashukuru Mungu sana kwenye timu yangu ya Simba kidogo tumejitoa kwenye huo ufahamu. Yaani kwamba kitu akikifanya Yanga sisi tunasema hatuwezi kukifanya. Kama tukifanya basi tukifanya hivi. Simba tumeshajitoa huko. Simba tunafanya chochote kwa wakati wote ili mradi tu makubaliano yafike. Unaelewa? Yanga itakiwa avae logo iliyoandikwa Visit Tanzania, ambayo Simba ameshaivaa na pengine msimu huu anaweza akaivaa tena. Unaelewa eh? Kwa hiyo inaonekana kwamba Yanga wametoka kuona kwamba tukifanya hivi tunaonekana tunawaiga Simba lakini ni kwa maslahi ya nani? Ni kwa maslahi ya taifa. Unaelewa? Ni kwa maslahi ya taifa, sio maslahi ya Simba, sio maslahi ya Yanga, ni maslahi ya taifa. Unapovaa jezi imeandikwa Visit Tanzania, ina maana ni watu wanaona wa nchi mbalimbali. Unaona ligi ya klabu bingwa Afrika inaonyeshwa kwenye SuperSport, inaonyeshwa Azam, inaonyeshwa hivi, kila sehemu inaonyeshwa. Unaelewa, kuna platform tofauti tofauti inaonyeshwa. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba unaitangaza nchi kwa vitu ambavyo vilivyokuwepo ndani ya nchi, lakini yeye kajitoa ufahamu na kuona kwamba nikifanya hivi ndamuiga Simba, ngoja afanye jambo lake tofauti ili ionekane yeye ni bora zaidi, lakini pasipo kuangalia kwamba kuna mtu mwingine anamharibia zaidi biashara yake. Unaelewa? Angalia lile tangazo linavyotoka, angalia wachezaji wanavyojiachia kwenye lile tangazo, unaelewa, angalia SportPesa anajisikiaje. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho wamemuumiza zaidi SportPesa, unaelewa, japo wanasema si kuna mtu anaitwa Tarimba, si wako naye pale. Wanamchongea huyu mtu kwa sababu huyu ni mfanyakazi wa kawaida. Unaona, wanamchongea kwenye kampuni ambayo anayofanya kazi, inaonekana kwamba kuna undugu fulani anauingiza katika biashara. Mwisho wa siku hata wale waliomwajiri watamtoa, unaona, watamnyima mwenzao chakula chake pale cha familia. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yanga inabidi wakae na SportPesa. Jezi zile wamezitoa wanasema sio nyingi. Inabidi wakae wakubaliane. Aidha SportPesa katika mkataba wake, kwa sababu zile hela nafikiri zinalipwa kwa mwezi, kuna wanapigiana mahesabu fulani, kuna hela fulani wanalipwa kwa mwezi. Kwa hiyo SportPesa asitoe labda kwa miezi kadhaa hela. Unaelewa? Au Yanga arudishe kiasi fulani cha hela kwa SportPesa ili mambo yakae sawa. Na mkataba wa SportPesa ni mrefu mpaka 2025. Unanielewa sio? Kwa hiyo wakae wakubaliane. Kinyume na hapo, Yanga ni timu ambayo kila kukicha inaingia kwenye migogoro ya kisheria. Imetoka kwenye mgogoro na Morrison, wametoka kwenye mgogoro na Faisal, sasa hivi SportPesa. Kwa hiyo ni timu ambayo unaangalia hata wale wanasheria, je, wamesoma? Wana elimu ya wanasheria? Au ndo kila kitu ehwala, kila kitu kaongea mzee ehwala? Unaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakae waangalie ni kitu gani cha kufanya. Kinyume na hapo wamemdhalilisha mdhamini wao ambao ni SportPesa.
Ali Kamwe Shaban anasema kwamba Yanga ni timu kubwa, ni dubwana, Ambalo halina mfano hapa Tanzania, na hata aliyekuwa msemaji wa zamani Wekundu Msimbazi na Yanga pia Haji Sunday Manara anasema Yanga ni timu ambayo watu waliokuwa pale ni watu wenye uweledi, ni watu ambao walioenda shule.
Ukiongea kishabiki kama mshabiki wa kushabikia kitu, unajua hata kinyesi chako utasema kinanukia perfume. Unaelewa eh? Kwa hiyo aliyezungumza ni nani? Aliyezungumza ni Haji Sunday Manara, ni alikuwa afisa habari wa Yanga. Kazungumza Ally Kamwe ni afisa habari wa Yanga. Kwa hiyo unategemea kwamba atasemaje? Unategemea kwamba atasema kwamba Yanga ni ndogo au atasema kwamba Yanga watu waliokuwa pale hawana elimu? Lakini yote kwa yote, kauli ambayo inaofana na hata ukija kuichunguza ni moja tu alizungumza Haji Manara, unaelewa, akiwa Simba, akisema kwamba akidoubt, akisema kwamba kwa nini kila mtu anayekuwa Yanga kidogo anakuwa hamnazo. Alitumia hicho Kiswahili, kwa nini anakuwa hamnazo? Kwa hiyo yeye alisema kwamba nikiangalia kiundani Yanga watu ambao kidogo wenye akili, kidogo wenye akili. Alimtaja babake nani mzee Sunday Manara, alimtaja na mheshimiwa mzee Jakaya Mrisho Kikwete.
Sunday Manara.
Kwa hiyo waliobaki wote hamnazo.
Kwa hiyo hata rais wake engineer,
Kwa hiyo ati wote alisema wote, yani ukiwatoa watu wawili waliobaki wote hamnazo. Umeelewa?
kwa hata yeye mwenyewe.
Kwa hiyo lile neno ukija kulichambua zaidi unakuja kugundua. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kilichokuwa sahihi zaidi. Sijui nizungumze kwa vitendo gani, labda unaweza ukanielewa. Ally Kamwe ni mtu ambaye mimi nimefanya naye kazi. Unaelewa? Namjua vilivyo sana vizuri. Sawa? Ni mtu ambaye mtu wa kazi zaidi. Anapenda kufanya kazi, yuko busy sana, ni mtu mdadisi zaidi kwenye kazi yake. Kama nikurudishe nyuma kidogo, samahani kidogo. Kuna gazeti linaitwa Dimba. Center page alikuwa anaandika kitu kimoja kinaitwa Fair Play.
Sasa hivi halipo.
Sasa hivi alipo hilo gazeti, sasa hivi alipo ile kampuni kidogo na shida fulani imetokea. Kwa hiyo alikuwa anaandika kitu kinaitwa Fair Play. Sawa eh? Ukitafuta lile gazeti, sawa? Ukisoma vitu vilivyoandikwa ndani, unajua kabisa yes, huyu mwandishi aliyoandika ana knowledge, anajua anachokifanya. Sawa eh? Akatoka baada ya kule kutoka alipokuwa Azam akawa anaandika vile vipengele 10 vya nini. Yani ukisoma yani unajua da, yani yes.
Fact.
Unaelewa fact kabisa, yani mtu kaandika, mtu katulia. Unaelewa? Lakini toka alivyokuwa huku na yeye zimechomoka fuse, naye amekuwa hamnazo. Kwa anachokifanya nakijua yeye.
Kwa sasa hivi Kamwe dishi limeyumba.
Unaelewa? Yani dishi limeyumba hasa. Unaelewa? Yani maisha yamebadilika kwake, uwezo wake wa kufikiri umebadilika. Yani amekuwa anaishi tu kwa tuseme ni mwajiriwa analipwa mshahara lakini anaishi kama chawa. Hana utofauti na wakina Mwijaku na Baba Levo, maisha anayoishi Yanga. Unaelewa? Kwa hiyo lazima umlambe mtu unyayo, lazima uongee hivi ndio maisha yako yaende. Na kati wewe professional na elimu yako unajua unachokifanya, why?